A big blow to President William Ruto. Now, Team Linda Mwananchi has now agreed to join a united opposition. And this one actually, Edwin Sifuna has said publicly that they cannot allow them to divide their votes. And the objective actually is to remove William Ruto from the seat, presidential seat. In a rally in Kisii, Edwin Sifuna spoke about their objectives. Alisema ya kwamba hawawezi ruhusu kura zao kugawa. Wameamua waungane pamoja. Kwa hivyo Linda Mwananchi wameungana na timu pinzani. Na this one will be a big blow to President William Ruto. And now when we talk about this, you will find that now Ruto ameanza kuwa na wasiwasi, na ni wasiwasi mkubwa sana. Kumbuka ya kwamba hao watu wakishaungana, ujua ya kwamba Linda Mwananchi is a famous politician people wenye wako hapo, also united opposition pia watu wanajulikana hapo, wako na umaarufu na kura nyingi, maanisha ya kwamba kushinda kwa Rais Ruto mnamo mwaka wa 2027 itakuwa ngumu, si rahisi. Kwa hivyo kile kitu ambacho rais anasema ya kwamba eti atawashinda hawa jamaa, hawana ajenda, hawana akili, hawana kila kitu, lakini si rahisi, nawaambia. Wale watu wameamua kuweka tofauti zao kando na waje pamoja, kuhakikisha ya kwamba wanaleta umoja wao pamoja kwa nia moja ya kumshinda Rais Ruto. Kwa hivyo iwapo rais bado anafikiria ya kwamba uchaguzi utakuwa rahisi kwake na atashinda mapema, basi itakuwa ngumu. Anafaa kujua kwamba kazi ipo. Na kumbuka ya kwamba watu wengi wametamauka kutokana na uongozi wake. Namna ambavyo hii timu pinzani inamzungumzia Gachagua, anamzungumzia kuhusu kile ambacho amekuwa akifanyia watu na kile ambacho hajafanyia watu, kufanya watu wakae mbali na yeye. Kwa hivyo kule kuungana kwa timu pinzani na Linda Mwananchi team imefanya timu pinzani na Linda Mwananchi team kupata umaarufu mkubwa sana kuelekea uchaguzi ujao. Kwa hivyo imefika mahali ambapo timu pinzani na Linda Mwananchi wameona ya kwamba hakuna haja ya kugawa kura zao. Wameamua waweke kura zao kwa kikapu kimoja kwa nia ya kumshinda Rais Ruto, na kitu ambacho huenda kikawezekana, kwa sababu tunajua kwamba msukumo wa nguvu moja si sawa na misukumo ya nguvu mbili kwa pamoja. Hiyo ni kitu ambacho tunafahamu. Kwa hivyo huenda Ruto akapata ugumu sana kwenye uchaguzi ujao. Thank you for watching.